Ni sahihi ama sio sahihi? Maana maandiko yanasema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake wote watatumbukia shimoni. Kwa hiyo nikasema inatulazimu tuwe na macho ya kiroho, nikawaonyesha baadhi ya vitu vingi ambavyo vilitokea. Kwa mfano, tukajifunza kwamba Samueli alivyokuwa anaongea na wana wa Israeli, wana wa Israeli walikuwa hawaoni kwamba Mungu ni mfalme kwao, lakini Samueli anasema kwenye ile mstari wa 12 nadhani tulisoma jana, mwishoni kabisa Samueli anawaambia nyinyi mmetaka mfalme, Mungu amewapa mfalme kwa sababu ilikuwa ni shida yenu, ilikuwa ni hitaji lenu. Lakini anasema ingawa Mungu ni mfalme wenu. Kwa lugha nyingine, hawa jamaa walijiona hawana mfalme, wakati mfalme alikuwa ni Mungu na alikuwa akitenda kazi za kifalme kwenye maisha yao, ila hawakujua, wakajitafutia mfalme wao. Kwa lugha nyingine, walimtoa Mungu kwenye nafasi. Haleluya! Kwa hiyo nilikupa mifano kadha wa kadha juu ya watu ambao walikuwa na kukosa nuru kwenye macho yao, kukosa kuona na madhara walioyapata. Sasa katika kitabu cha Samueli sura ya sita, Samueli wa pili, hapa ndipo tunapopata jambo la kuombea hapa, na hili jambo wapendwa, limekuwa ndo kizingiti cha wengi. Samueli sura ya sita, mstari wa, of course unaweza ukasoma hiyo sura yote. Samueli wa pili sura ya 6, unaweza ukasoma sura yote, lakini mimi nitakusomea sura ya 23. Hapa utamkuta Daudi ametoka kupokea sanduku la agano. Baada ya sanduku la agano kuleta tafurani, ikabidi lipelekwe kwa mtu mmoja anaitwa Obed Edom. Maana kule lilipokuwepo lilisababisha vifo. Daudi akaogopa, akasema sasa hii itakuwa ni hatari. Lilipopelekwa kwa huyo mtu anaitwa Obed Edom, sanduku la agano likamzalishia yule Obed Edom mafanikio makubwa. Mungu akambariki isivyokuwa kawaida kwa sababu ya sanduku la agano kukaa kwenye maisha yake. Na tunafahamu wazi ya kwamba sanduku la agano lilikuwa linamaanisha uwepo wa Mungu. Kwa siku hiyo sanduku la agano Daudi ameenda kulipokea, linakuja sasa kwake, kwa nyumbani kwa mfalme, linarejea. Haleluya! Daudi akawa na furaha mno, akawa na shangwe pamoja na watu ambao waliambatana naye, wakashangilia, wakafurahia, wakampa Mungu dhabihu za kutosha, sadaka za kutosha. Ndio ile story unayosoma kwamba Daudi alicheza mpaka nguo zikamwanguka. Hapo alikuwa anashangilia uwepo wa Mungu umerudi nyumbani kwake, kwenye maisha yake. Ndio maana maandiko yanasema mwenye dhambi mmoja akitubu mbinguni ni furaha. Maana ni nini? Yule mtu amepokea uwepo wa Mungu. Najua wazi ya kwamba wewe furaha yako utashangilia mno siku ambayo utapigiwa simu, ile kazi wewe apply umepata, si ndivyo watumishi wa Mungu? Kwani watu si huwa wanafurahi siku ya kuokoka? Mtu anafurahi sana kama siku ya harusi. Hey? Anajua kuna wengine labda watakuwa bado hawajafunga ndoa, huwa hawaendagi hata kwenye sherehe. Kwenye sherehe pale unamwona mtu yani hakumbuki kama anadaiwa. Unajua wale maharusi maharusi wanakuwaga na madeni, nyie hamjui. Ndio maana wakasema kuna kile kipindi cha honeymoon, alafu unaambiwa ukienda honeymoon zima simu. Kwa sababu gani? Kuna mtu wa keki hamjamaliza kulipa, kuna mtu wa ukumbi hamjamaliza kulipa. Kwa wote hao kichwa kinakuwa kinawaza. Haleluya! Lakini wakati wa sherehe furaha. Kwa hiyo huyu Daudi akafurahia uwepo wa Mungu umerejea, akashangilia, wakatoa na sadaka. Maandiko yanasema kila walipopiga hatua 6 walikuwa wanachinja sadaka. Haleluya! Kwa hapa tunamkuta mke wa Daudi sasa, baada ya Daudi kumaliza ile sherehe, tuanzie mstari wa 19 hapo uone. Mstari wa 19 anasema akawagawia watu wote mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Watu wakaondoka na zawadi, yaani wamemshangilia Mungu, wamemsifu Mungu pamoja na mfalme katikati yao. Baada ya wakapewa na zawadi, wakaondoka zao. Mstari wa 20. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Ameshawabariki watu wengine wasio wa nyumbani mwake, akawapa na zawadi. Kwa kila mtu aliondoka na baraka yake siku hiyo. Baadaye akasema baraka haiwezi kuishia tu huku kanisani, haiwezi kuishia tu kwenye mkutano wa Injili, haiwezi kuishia tu kwa watu wengine, wacha niende na wapi? Nyumbani. Anasema na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumpokea Daudi. Kwenye Biblia imeandikwa aende kumlaki, ila tafsiri yake ni aende kumpokea. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli, mojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Haleluya! Kwa hiyo Daudi ana shangwe, ana furaha, kabeba baraka, kasha wabariki watu wengine, akasema sasa nataka niende kuwabariki na watu wa nyumbani mwangu. Alivyoenda kwa mbali, anaonekana yule anakuja. Sasa usizani kwamba lile shangwe lilishia kule, yaani hata wakati anaenda nyumbani kulikuwa ni shangwe, vibe. Baba wa watu yuko na shangwe, mama kama kawaida akamchungulia dirishani, kamwona yule anakuja, anafurahi kwamba mfalme anakuja, anashangilia, lakini mbona anajishushia hadhi eh? Mfalme unacheza mbele ya watumwa, mbele ya wajakazi. Na vazi lililoondoka jamani, sio nguo hizi kwamba alikuwa uchi, sio kacheza mpaka ukawa uchi, wapendwa. Ni lile vazi la kifalme. Si unaona kama mfano bungeni pale, yule spika anapoenda kwenye kile kiti cha uspika huwa ana vazi anavalishwa, lile vazi ambalo linakuwa na vazi la spika. Haleluya! Ndio ile kwa mfalme alikuwa na vazi inaitwa vazi la kifalme inaitwa naivera. Sasa alipoitoa ile, maana yake ametoa ufalme, yaani kile cheo ile nafasi ya ufalme inakuwa imetoka. Mikali akatafakari akasema, huyu baba mbona hana akili vizuri hivi, anajishushia hadhi namna hii mbele ya vijakazi, anacheza anarukaruka. Haleluya! Kwa hiyo mazungumzo yaliendelea, na sisi tunaenda kuhitimisha kwenye mstari wa 23. 23 unasema hivi: basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Haleluya! Hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Hiyo sentence inamaanisha ya kwamba Mikali hakuwa na tatizo la utasa. Mikali hakuwa na shida ya utasa. Mikali alikuwa na uwezo wa kupata mtoto, alikuwa na uwezo wa kuzaa. Lakini kilichosababisha Mikali akaingia kwenye hiyo changamoto ni kwa sababu macho yake hayakuwa yanaona kile ambacho Daudi alikuwa anakiona. Wakati Daudi anaona furaha ya kupokea uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, Mikali alikuwa anaona ni kujidhalilisha, ni kujiaibisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jambo lile likamfanya Mikali akaingia kwenye mgogoro na Mungu. Mgogoro ule ukamfanya Mikali akawa ni mtu wa maombi ya kufunga na kufunguliwa na sadaka za ukombozi ili apate mtoto. Lakini mpaka anakufa watu walikuwa wanamtia moyo, kila jambo na wakati wake, Mungu atakutendea. Kama ule wimbo tulikuwa tunaimba leo, watumishi wa Mungu, kwamba ipo siku yako, majira yako, Mungu ameandaa muujiza wako, jitie nguvu, jitie moyo. Haleluya! Ndivyo tunapofanya. Kwa hiyo kuna mtu atatiwa moyo, ipo siku yako, ipo siku yako, mpaka anakufa.
Kilichosababisha ni nini? Alimuona mtumishi wa Mungu akamdharau, akamsema vibaya, akamnenea mabaya. Haleluya! Sasa Daudi hapa hakuwa kuhani, kwa sisemi wachungaji. Haleluya! Kwa lugha nyingine, mtu yoyote ambaye anaweza anafanya jambo ambalo linampa Mungu heshima, utukufu, ukimdharau, kuna mlango unafunga kwenye maisha yako. Hailazimishi awe mchungaji, hailazimishi awe mtumishi wa madhabahuni. Hata mtoto wako, hata mme wako, hata mke wako akifanya jambo la kimungu linalompa Mungu utukufu, alafu wewe ukawa mtu wa kwanza kukejeli, haujamfanyia yule mwanadamu, umemtendea Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, utakuwa kama Mikali. Kama ni maombi utaomba, na utakutana na watumishi tunaojua kutia moyo, tutakutia moyo. Kuna mama mmoja alikuwa na shida kama ya kwako, anaitwa Hana. Yaani aliomba, baadaye Mungu akawa amempa mtoto. Vumilia, na wewe siku moja Mungu atakutokea. Kama aliweza kumtokea Hana, wewe ni nani asikutokee? Haleluya! Kumbe wewe ufanani na Hana, unafanana na Mikali. Naelewa watumishi wa Mungu? Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini Mungu ametupa neno hili ili tuweze kuomba rehema za Mungu, ili tusije tukawa tunaishia tukutiana moyo na kuomba kila siku, lakini hatuoni matokeo. Bwana asifiwe. Tunaona mwaka wetu wa kumiliki, tukaambiwa malango yako nayo yatakuwa wazi daima, wakati ulishafunga mlango. Kwa tunatiana tu moyo, malango yako yatakuwa wazi daima. Mwaka unaisha, tunabadilisha andiko, ni mwaka wa urejesho. Haleluya! Unarejesha nini? Malango yalishafungwa. Kwa hiyo huu utajiri wa mataifa na wa kuongoza wafalme hautakuja kwako, yaani ule umiliki hautakuja kwako. Ule uwepo wa Mungu unaoleta matokeo, matunda, hautakuja kwako. Kwa sababu gani? Tayari ulishafunga mlango. Haleluya! Ndio maana jana niliwaambia hichi kitu, nikamwambia mpendo, chochote unachokiona kwa mtu au kwa mwanadamu, maana nikisema sana watumishi wa Mungu unaweza ukasema labda nawapendelea watumishi wa Mungu. Haleluya. Kejeli yoyote unayoionyesha kwa mtu ambaye Mungu pale anahusika, umefunga mlango. Ndio maana anasema kwa lugha nyingine, mnapowakarimu watu au mnapowakaribisha wageni au watu wasio na thamani, kwa namna hiyo pia huwa mnawakaribisha malaika. Haleluya. Kwa kale ambako likaona akafai, kaimbaji kamekuja kuimba. Sasa siku hiyo akajui kuvaa vizuri nguo, watumishi wa Mungu, kakivaa black, kanavaa brown. Haleluya. Na viatu vyekundu. Ukasema ila kuna watu jamani. Yaani yule baba jamani, ile mke wake hata haoni. Haleluya. Kwa yale maneno ambayo tunakuwa tunayazungumza, tunayoyasema yameweka kizingiti. Halafu mwisho wa siku tunaanza kusema walokole wana 1 2 3, wana changamoto 1 2 3. Ukiona hayo mambo yamekuchosha sana, unaanza kugeukia, unaanza kusema hii itakuwa ni miungu ya kina babu. Babu yako alikuwa mtumishi, babu yako alikuwa ni mchungaji, lakini unasema miungu ya babu ndio inakufanya mikwamo. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndio maana sio vizuri kuanza kuzungumzia watumishi wengine ambao hata huwajui. Yaani wewe unatakiwa udili na sahani yako. Paulo anasema ya kwamba mind your own business. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiogope. Yawezekana kuna watumishi wa Mungu ambao umewasema vibaya, kuna watu ambao umewasema vibaya, aidha mme wako, mke wako, ndugu zako, mtu yoyote yule ambaye unaweza kuwa uko kwenye kundi la huyu Mikali, usio na wasiwasi. Rehema za Mungu zipo kwa ajili ya vitu kama hivi. Haleluya. Na ngoja nikuoneshe vizuri kwenye Luka 5:21. Luka 5:21. Luka 5:21. Maandiko yanasema ya kwamba basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Hawa waandishi na Mafarisayo ni watu ambao wako vizuri kwenye dini, yaani wanaijua Torati kwa undani. Kwa hiyo ndugu yangu, hawa jamaa ni watu wa kuwazingatia, yaani kama kuna vitu huvijui wewe wazingatie hawa jamaa. Haleluya. Yaani usiwadharau ukasema Mafarisayo na Masadukayo, wao jamaa walikuwa wana elimu kubwa. Sasa ngoja nikuoneshe kitu wanachotufundisha hapa. Wanasema ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Bwana asifiwe sana. Hawa jamaa wanatufundisha hekima muhimu sana ya kwamba kubariki, anaweza kukubariki hata baba yako, si ndivyo watumishi wa Mungu? Kuwaheshimu baba yako na mama yako, utakuwa heri, maanake utabarikiwa. Maana yake hilo ni jambo hata mwanadamu anaweza kulifanya. Lakini kwenye habari ya kusamehe, kwenye habari ya rehema, hii ni exceptional. Kwa hiyo sifa kuu ya Mungu ya kwanza kuliko zote unazozijua wewe sio kukubariki, ila ni kuachilia rehema, kukusamehe.
Amen.
Ndio maana anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, Mungu atakusamehe, utakuwa white kama sufu. Na anasema yeye hatazikumbuka kamwe, ila anajua wewe ndio utakiwa unakumbuka, lakini mwenzako Mungu, hekima ya juu ya Mungu kuliko zote za kukushauri kuhusu biashara, kuhusu maisha, kuhusu huduma, ni Mungu kuachilia rehema. Kwa Yesu anamwambia mtu hapa, umesamehewa dhambi zako. Wale jamaa wanasema amekufuru huyu, kwa kuwa anayeweza kusamehe ni Mungu peke yake. Kwa lugha nyingine, sisi tunaweza tukasema huyu bado ni mdhambi, huyu ni mtenda dhambi, lakini Mungu akishasema nimekusamehe, haijalishi ulifanya nini. Hata kama uliwahi kusema mchungaji 1 2 3 4 5. Haleluya. Kuna watu wengine wakiona tu mchungaji ameenda guest, wanasema mchungaji kaingia guest. Niliwaambia hamna kitu, ni kondoo lakini ni mbwa mwitu wale. Bwana asifiwe sana. Neno lile linashikilia kazi, kila kazi anayoipata inaharibika. Baadaye anasema ninapigwa vita, nyota yangu inang'ara, shetani anashambulia. Halafu baadaye unapata kiwazo, lakini kuna anti yangu pia naye alikuwa akipata kazi naye anafukuzwa. Unasema itakuwa ni roho za mizimu. Naanza kupambana na roho za mizimu. Unahama kanisa hili unaenda kanisa hili. Kale kamlango kalikofanya kakafungwa, akajafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka kabla hatujafika kule mbele, maana huko mbele tutaenda kuomba maombi mazuri na nitakufundisha vizuri ili uelewe, ili ukiomba uwe na uelewa. Haleluya. Kwa kabla hatujafika kule, nataka kwanza tumuombe Mungu rehema. Huenda kuna mazingira macho yetu alikuwa amefungwa, hatuoni, lakini kuna mtu alikuwa katika hali ya kumtukuza Mungu, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Kuna mtu ilibidi afeli shule ili utukufu urudi kwa Mungu, lakini alivyofeli wewe ulimkejeli. Nakumbuka sisi tulivyokuwa tunasoma ulevu, watu ambao walikuwa viongozi watumishi walikuwa wanapata division 4. Kwa hiyo ikawa inaitwa ya kitumishi. Umepata ngapi mtumishi? Ya kitumishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa wakati mwingine Mungu anaweza kufanya huyu mtu akapata division 4 au akafeli ili aachilie utukufu wake katika kipengele kingine.
Maana huenda angepata wani angeenda kuwa injinia, angesingekuwa mchungaji. Huenda angepata wani angeenda kuwa dereva wa ndege, asingekuja Kongowe, asingekuoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwenye mamlaka ya kusamehe, mwenye mamlaka ya kusamehe ni Mungu, sio mwanadamu. Yaani ukiwa na uhakika Mungu amekusamehe, ndugu yangu, hata wakikwambia unatuimbishia tu, lakini ni mnafiki mkubwa wewe, haina kazi, halina kazi. Sasa watu hawajui, ndio maana watu wakitenda dhambi wanakimbia. Kwa nini? Hawajui kwamba mamlaka makubwa alionayo Mungu ni Mungu kukusamehe.
Amen.
Yaani ndio maana wanasema mwenye dhambi akitubu mbinguni ni sherehe. Sio mtu wa kanisani akipata gari. Ninyi mtu akipata gari, zamani nakumbuka kule kijijini kwetu ulikuwa mtu akipata gari anakuja kanisani pale anamshukuru Mungu, yani na sisi tunatoka nje kanisa zima naenda kuweka mikono. Ila mtu akitubu, anaongozwa sala ya toba, anapewa mkono na aliyemuongoza anarudi kukaa. Lakini kwenye gari najiungamanisha. Haleluya. Kwa hiyo najaribu kukuambia kwamba yani ukuu wa Mungu unathibitika pale ambapo Mungu anaachia rehema, na ule ndio uwezo wake mkubwa, uwezo wa kuachilia rehema kwa mtu ambaye kwa hakika alikuwa anastahili kuuliwa. Yaani yule ambaye alikuwa ni mwizi. Niwe kuwatolea mfano nikawaambia, kwa mfano wewe ndio mtumishi wa Mungu, umekuja kuambiwa ya kwamba of course ulikuwa ni mdogo au tuashumu ulikuwa ni mkubwa, umeona pale nyumbani kwenu wameingia majambazi, wakavamia nyumbani kwenu. Walipoingia majambazi wakaukuta wewe, baba yako na mama yako. Wewe kwa kuwa ulikuwa ni kadogo, wakakupuuzia. Baba yako akamchinja kichwa na mama yako akamchinja kichwa, na umeona. Haleluya. Baada ya miaka kama 5 6, yule mtu aliyemchinja baba yako ameokoka. Wewe ndani yako utampokea? Au kwa lugha nyingine ndo tunaambiwa jamani, leo kuna watu wamekuja kuokoka. Haleluya. Wewe umekaa kiti cha mbele, alafu anayetoka kwenye kiti kuja kuokoka ni yule ambaye alimuua baba yako, kesi ikaenda mahakamani na jamaa akashinda. Haleluya. Alafu mchungaji anasema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu baba, leo hii amekuwa kiumbe kipya. Unatoka nje kimya kimya, sisali tena pale. Haleluya. Mnaelewa? Yaani mfano unaokuelezea ni kwa sababu hujaupitia. Ndipo unasema jamani tumpokee tu hivyo hivyo. Hey. Kwa mwenye mamlaka ya kusamehe makubwa lazima ujue ni Mungu. Haleluya. Kwa simama hapo ulipo tumwambie Mungu. Yawezekana kuna mazingira ambayo tulikuwa katika giza, tukazungumza, tukanena, tukatenda mambo ambayo mpaka leo hii yameshika miujiza yetu, yameshikilia baraka zetu, yameshikilia uzao wetu, yameshikilia uchumi wetu. Haleluya. Ili tunapoenda kujifunza neno la Mungu, na hapo baadaye tutaenda kumwomba Mungu mambo makubwa kwenye maisha yetu. Sasa ili tusije tukaomba yale wakati huku tayari kuna kizingiti, itakuwa haina maana. Haleluya. Kwa hiyo nimekuambia ujue kwamba Mungu mamlaka yake makuu ni kusamehe, kurehemu. Rehema za Mungu zina nguvu kuliko maombi yoyote yale. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia habari zako, na kwa hakika nimejua ya kwamba hekima ya juu ya kwako kwa rehema, nikusamehe.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia habari zako, na kwa hakika nimejua ya kwamba hekima ya juu ya kwako ni kuachilia rehema, ni kusamehe. E Bwana, kwa ujuzi huo, kwa maarifa hayo, ninasogea mbele zako majira haya, unitakase, unisamehe kinywa changu, mawazo yangu, matendo yangu, nilipotenda kwa ubaya kwa watumishi wako, kwa watoto wako, kwa jamii yako, kwa kanisa lako.
Ee Bwana, kwa huo kwa maarifa hayo nasogea mbele zako majira haya, unitakase, unisamehe kinywa changu, mawazo yangu, matendo yangu niliyotenda kwa ubaya kwa watumishi wako, kwa watoto wako, kwa jamii yako, kanisa lako.
E Bwana, unitakase, unirehemu, unisafishe, ondoa kizuizi kama cha Mikali, kama cha Mikali.
Ee Bwana, unitakase, unirehemu, unisafishe, ondoa kizuizi kama cha Mikali, kama cha Mikali.
E Bwana, badilisha wasifu wangu, wasifu wangu, nisiwe Mikali, nisiwe Mikali.
Ee Bwana, badilisha wasifu wangu, wasifu wangu, nisiwe Mikali, nisiwe Mikali.
E Bwana, badilisha wasifu wangu kwa rehema zako, kwa rehema zako.
Ee Bwana, badilisha wasifu wangu kwa rehema zako, kwa rehema zako.
E Mungu, kwa jina la Yesu ninaomba kwa rehema zako biashara yangu ikainuke, uchumi wangu ukainuke, ndoa yangu ikainuke, huduma yangu ikainuke, familia yangu ikainuke, hitaji langu lililo kuu ambalo limezuiwa na roho ya Mikali, E Bwana, ukanirehemu, ukalitende sawa sawa na rehema zako.
Ee Mungu, kwa jina la Yesu ninaomba kwa rehema zako biashara yangu ikainuke, uchumi wangu ukainuke, ndoa yangu ikainuke, huduma yangu ikainuke, familia yangu ikainuke, hitaji langu lililo kuu ambalo limezuiwa na roho ya Mikali, Ee Bwana, ukanirehemu, ukalitende sawa na rehema zako.
Nenda mbele za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Likapashatoriamai sakoroboboshakarama sakorikama yentarama sakoriama. Mungu wa rehema, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako kwa ajili yetu Jehova. Vinywa vyetu vimenena yaliyo mabaya machoni pako, yasiyofaa mbele zako. E Bwana, kwa rehema zako tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako Yesu, kwa jina la Yesu. Takasa Bwana, takasa Bwana maneno tuliyosema, takasa Bwana maneno tuliyotamka, takasa Bwana maneno tuliyoimba. Hey! Rakasakatayama shekorama seketekeke. Bwana turehemu, tunatamani kuona ukitenda kwenye maisha yetu, lakini Mungu tumeona roho ya Mikali ikituzuia. Hey, Yesu tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema majira haya. Kumbuka rehema Jehova, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Yesu. Hey, tulistahili mauti, tulistahili mauti, lakini Yesu kwa rehema zako ututakase Jehova, uturehemu Bwana, uturehemu Jehova. Rapashakaramosekete yamoramaseterebosia repokorikama shandoramasantorama. Yesu turehemu Bwana, tutakase Bwana, turehemu. Takasa Jehova, turehemu Yesu. Rakosikamaya sheketekerebobosaya. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya kila aliye ndani ya jengo hili, Mungu wetu na Baba yetu, kama vile ambavyo Jehova ulimrehemu Miriam Jehova kwa sababu ya kukosa kwa kumnena vibaya Musa. Yesu turehemu na sisi, uturehemu na sisi Bwana, ututakase na sisi. Tunakusihi Jehova, takasa mioyo yetu, takasa vinywa vyetu, takasa mawazo yetu. Kaya mama mama shakara baba repo sakarama repotokosekete shakoramasa yetaramasakoroboboshaya. Bwana tutakase Jehova, tutakase Bwana, tutakase Bwana. Yendo ramasakata, tunatoka katika laana, tunatoka katika laana kwa rehema zako, tunatoka katika laana kwa rehema zako, kwa jina la Yesu Kristo. Shato ramasaya seperebobo shakarama kaina masanto robosia yemobosara mashaya, kwa jina la Yesu. Shangilie Mungu kwa rehema zake nyingi.